Éternel, j'ai envie de me réfugier sous les ailes de l'Éternel. Après avoir marché dans un monde corrompu et
Una pongi, frère.
Après avoir entendu
Pongi. Tuli mu Indiana. Tuna dereva kijana, Mr. Willow.
J'ai envie de me réfugier sous les ailes
Lakini Yusufu hakulaumu wala hakutegemea kurudishwa ubaya kwa ndugu zake. Alijificha tu pale, akalia kwa huzuni kuona ndugu zake. Sisi ni lawama, maana nilijua ataanguka, nilijua
Afrere.
Oh, Bwana, vikao vya maombi vimepunguka.
Shiza shina hiyo kecha kwa. Aya. Bino tole Louisville. Okendolola yo mpaka tole. Tuyomona kilola libwa mzee. Tuli Mpalapala. Tumubuya. Indiana. Indiana. Tumu Indiana, tushikubelela nabo ze.
Tumuya Jeffersonville, Indiana.
Oyo tumubuya.
Imehubiriwa Jeffersonville, Indiana.
Ono mtu ilihubiriwa, ilihubiriwa.
Kwenye maskani ya Branham.
Tuli muyo mwone mu maskani ya Branham Tabernacle. Omona bino. Tuli na dereva jeune, Mr. Willow. Ake kama uta ontokali. Tole manga.
Onyesha wadada nao waonekane. Wadada wanasikia aibu. Hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa. We are going to Jeffersonville, Indiana. Kentucky, Indiana,
Indiana.
Indiana, Kentucky. Tutatoa hii sauti yetu, tutatia ingine voice, tutarekodi ma voice.
Sioni mwingine wa kumfuata. Anasema, ikiwa nasema uongo, ndugu na dada, siku moja mtanipiga nyuma mgongo. Hii ni kwamba ni ujumbe wa kweli, na hakika ni ujumbe wa kweli. Tulikuwa vipofu, tulikuwa hatuoni, lakini ulitutoa mbali katika matope. Tuseme nini Bwana?
Lakini Yusufu hakulaumu wala hakutegemea kurudishwa ubaya kwa ndugu zake. Alijificha tu pale, akalia kwa huzuni kuona ndugu zake. Sisi ni lawama, maana nilijua ataanguka, nilijua
Afrere.
Oh, Bwana, vikao vya maombi vimepunguka.
Shiza shina hiyo kecha kwa. Aya. Bino tole Louisville. Okendolola yo mpaka tole. Tuyomona kilola libwa mzee. Tuli Mpalapala.
Tumubuya.
Indiana.
Kolo ule frère.
Indiana.
Indiana. Tomuya Indiana, tushimubelela nabo ze.
Tumuya Jeffersonville, Indiana.
Oyo tomubuya.
Ule imehubiriwa Jeffersonville, Indiana.
Ule mtuku kwani ilihubiriwa.
Kwenye maskani ya Branham.
Tuli muya wona mu maskani ya Branham Tabernacle. Omona bino. Tuli na dereva jeune, Mr. Willow. Ake kama uta ontokali. Tolemanga.
Asante Bwana Yesu.
Haleluya.
Wewe uliyefanya mikate michache ikakula watu maelfu.
Amen. Amen.
Tunakisikia kama vile haiwezekani.
Amen.
Lakini waliokutaniwa wakati huo walishangaa.
Haleluya. Amen.
Waliona mboga chache kwenye sahani, wakashangaa kuona ile mboga haimaliziki.
Haleluya.
Na tena kilikuwa chakula ambacho kinapikwa chokochoko, na watu wengi hawakutaka kuachana na wewe kwa ajili ya kushibisha tumbo zao kwa chakula kizuri. Baba, chakula kizuri cha kiroho tunakikinai, wanadamu hawana hamu nacho, na ndicho kinaleta uzima wa milele. Lakini tunakiepukana nacho kwa ajili ya kuogopa tunaweza kuonewa, tunaweza kukosa marafiki, tunaweza kuonekana kama watu wasio na sura nzuri. Haleluya. Hilo Bwana linatusumbua milele. Lakini bibi harusi, Bwana Yesu, najua utawafanya waondokane nayo. Hata kama wangepondwapondwa kama matafari mbele ya walevi, Baba, haitawafanya kitu chochote. Baba, fanya dada, ndugu ambaye amepoteza muda hapa, apondwe na wewe, akubali jambo hilo, ili aweze kuona tena kurudia.
Ne tuez pas mes rouges-gorges, ce sont mes oiseaux favoris. À vous les jeunes garçons, je demande, ne tirez pas sur mes amis. Ce genre d'oiseaux qui sont très bizarres. Ce sont mes oiseaux favoris.
Il a chanté, il a chanté,
il
a chanté,
disant,
il est vivant. Emmanuel, Emmanuel,
Emmanuel,
Dieu avec
nous. Le chien aboie, l'éléphant barille, le chat miaule, la cigale siffle, mais à un aigle il a été donné la trompette.
Il dit qu'il y a trois choses qui pourront très bien m'arriver. Primo, c'est soit la fin de ma course, ou le changement de ses ministères. Sinon, il va me oindre et m'envoyer, et m'envoyer comme le promis.
Zumu zumu na ono shimo record. Ala chapa. Ana Habari, Habari wazima?
Asante, asante. Ya mzungu Wazima sana.
Ndiyo kabisa. Nadhani umefika hapa, sijui unafahamu aje hii sehemu kiwewe zaidi?
Hii sehemu naifahamu kama ni eneo ambapo nabii alifanyia kazi kipindi cha miaka ya nyuma.
Ndiyo.
Lakini kipindi hicho eneo hili alikuwa hivi. Lilikuwa eneo chafu sana na maji haya yalikuwa machafu sana.
Ndiyo.
Lakini tulishukuru Mungu maana serikali ilichukua hatua kuijenga hii eneo mpaka hivi tunavyoona leo.
Okay, zaidi sana nataka nijue umefika hapa kwa malengo gani zaidi hadi ufike kuyaona haya maji, kwa sababu ni wengi tu wanakuja wanapita. Kwa nini wewe umekuja zaidi kuja kuona haya maji?
Mimi nimekuja kuona haya maji kufuatana na historia la mtumishi wa Mungu Marion Branham alifanya kazi hapa, hata nguzo ya moto ikamshukia mahali hapa na watu wakasikia hata sauti kutoka angani.
Ndiyo. Kweli kabisa.
Kwa hiyo hicho ndicho kimenipa nafasi na shauku kuja kufika mahali hapa na kuangalia haya maji jinsi yalivyo.
Sasa unajisikiaje kufika maeneo hii? Wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha mpendwa, furaha sana. Najisikia furaha sana.
Kweli kabisa. Okay, vizuri sana.
Najisikia furaha sana. Ndio.
Hiyo ni sehemu ambapo Nabii William Marion Branham alibatiza watu. Alipokuwa anabatiza mtu wake wa 17, walisikia ile nguzo ya moto ilishuka na pamoja na sauti ya Mungu kuthibitisha kwamba jinsi nilivyomtuma Yohana Mbatizaji kuja kuandaa kuja kwangu kwa kwanza, pia na kutuma na wewe kuja kuandaa kuja kwangu kwa pili.
Ndio.
Hiyo ilikuwa ni kitu kizuri sana, na ilikuwa hapa inakuwa ni sehemu kabisa nzuri, hata wana ujumbe wengi wanatamani kufika mahali hapa kabisa.
Ndio. Mimi nimepafika.
Ndio. Hivi umepafika, imekuwa ni story sasa tu.
Ndio.
Mungu akubariki sana mpendwa.
Amen, amen.
Asante.
Drew a third part of the stars of heaven and did cast them to the earth. And the dragon stood before the woman which was ready to be delivered, for to devour her child as soon as it was born.
Remplaçant X par sa valeur. Et vous
Who was to rule all nations with a rod of iron, and the child was caught up unto God and to his throne.
Amen.
The Orthodox Church standing there, the sun shining down, the doctrine of the 12 apostles.
Amen.
All right, with the moon under her feet, the law, the shadow of the things to come, the gospel light shining now. The law faded away when the sun come out. She was pained to be delivered, and she brought forth a man-child, which was Christ Jesus.
Amen.
And he was caught up to God. But as soon, here it is, as soon as the dragon, which was the devil, saw the woman ready to be delivered, he stood right by her to devour his child as soon as it was born.
Amen. Yes.
And when Jesus was born, the Roman Empire issued a proclamation to slay all the children from 2 years old down to get to kill Christ Jesus, and God pulled the wool over his eyes and took him back to Egypt and hid him, as he did Moses the same way. There's that red dragon, the devil. Where's his seat at? Not in Russia.
Mungu akubariki.
Amen, nawe pia.
Okay, hii hapa ndo maktaba ya Sauti ya Mungu iliyorekodiwa.
Ndio.
Hapa ndo kunachapishwa vitabu, kanda, yani shuhuda, mahubiri yote ya ndugu Branham ndio yanayochapishwa hapa na kuweza sijui kama una zaidi ya
Tumekuwa tukipasikia sana. Lakini sasa nimepaona kwa macho yangu. Ina furaha sana kuona eneo hili kuwa hivi kama mwana wa message wa ujumbe.
Yeah, hapa ni sehemu nzuri sana. Sema tumefika Jumamosi wamefunga, na zaidi sana ukitaka kuingia ndani inabidi kuweka appointment. Huwa kuna watu ambao wanafanya kazi hapa maalum, ni wapendwa tu katika ujumbe, huwa wamewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya kuchapisha vitabu, kufanya usafi, yaani vitu vingi sana tu ndani. Kwa hiyo ni kama vile ni kampuni ambayo inafanya kazi hapa, ni maombi tu, wapendwa ndio wanafanya kazi. Tunaweza tukazunguka tukaone jengo jinsi tufurahie vizuri. Uwezo kurekodi.
Jengo kubwa sana linaenda huko hivyo. Lilizunguka linaenda kabisa hadi huko nyuma. Lakini huko ndio sehemu ya kuingilia.
Huku ndo kwenye mlango.
Huko ndio kwenye mlango, sehemu ya kuingilia kama jinsi wameandika pale imefunga. Labda ni kwa sababu leo ni Jumamosi, ni weekend. Lakini kwa siku nyingine tukitaka tuje tuingie ndani, tunaweza tukapata utaratibu tuweke appointment, tunakuja rasmi tuingie ndani tuone ndani pale ndani. Na huku tunaona kama vile kuna pale sehemu fulani anafanya kazi fulani hapa pale. Hiyo nadhani itakuwa ni siku nzuri sana tukipangilia tuje tutembelee tu hilo swala, itakuwa ni vizuri sana.
Yes, unajua wewe ndo mwenyeji, itakuwa ni heri ukawekewa appointment.
Yeah, ndio tutalifanyia kazi. Tutalifanyia kazi kabisa. Hata mimi huwa natamani siku moja nije niingie ndani humo. Niingie ndani.
Imejengwa kwa mawe.
Ya, imejengwa kwa mawe, kwa nje ni mawe, lakini ndani ni maboksi tu kama kawaida nyumba za huku zilivyo hivyo. Hapa nje tu inakuwa ni mawe, unaona kama vile ni mawe, lakini ndani inakuwa tu ni maboksi kama kawaida. Yaani ningetamani siku hiyo tuweke appointment ili tuje tupatembee vizuri sasa, tuingie ndani tuone kazi inafanyweje humo. Mambo mengi sana.
Yaani mjengo unaenda hadi kule.
Mjengo unaenda hadi na ile pale nyingine store, kwa sababu kuna wapendwa ambao walikujaga huku mbele, kuna magari huku. Yeah. Kuna kundi lilikujaga huku mbele ndio ikaanza kufuatilia video zao. Lakini nyuma inakuwa ni store fulani